Kabisa hapa stendi kabisa ya magari yanayoenda katika viunga mbalimbali vya jiji la Dodoma ipo katika hapa chini, ipo chini hapa kwenye soko la Ndugai. Japo tunajiuliza sehemu kubwa sana soko hili bado inaonekana kuwa wazi. Tunajiuliza sababu yaweza kuwa ni nini? Pengine 40% ya soko hili ndio pekee yenye watumiaji, yani wapangaji. Tuenda kujiuliza na bado tunatafiti kwa nini pengine eneo lingine la soko hili kwa nini liko wazi. Hapa tunaingia, hii ndio floor ya tatu ya jengo hili. Kwa hiyo hapo chini unapotizama, hiyo ni ground floor, tayari watu wameshachukua nafasi. Ina maana kuna biashara zinaendelea hapo chini kama unavyoona. Tayari watu tunaenda kuongea na wanaofanya kazi katika hii ground floor kama unavyoona biashara mbalimbali hapo kwa chini kabisa zinaonekana, nguo, vinywaji na kadhalika. Tunaenda kuangalia huko kuna nini kwenye ground floor, gharama pengine zikoje, changamoto ni nini za kupanga katika eneo hili. Tunaona eneo kabisa limeshaanza kuchukuliwa, eneo la chini kabisa ground floor wameshachukua, na hapo tuko kwenye corridor kama unavyotizama. Kila aina ya biashara hapa inachukuliwa. Kuna watu wanauza movies hapa kama unavyoona, lakini kuna watu wanauza vinywaji kule kule, kuna watu wanauza nguo kule, kuna watu wanauza mazao mbalimbali. Tutapiga nao story kidogo, na ile pale ni stand kama unavyotizama kule mbele. Soko hili kubwa kabisa la Ndugai, lakini it's amazing, a big project, project kubwa kabisa ambayo unaweza ukasema imechukua mabilioni ya dola au matrilioni za Kitanzania. Hii hapa soko lipo maeneo ya Nzuguni jijini Dodoma, jirani kabisa na stendi kuu ya mabasi, kama almost kilomita 1 tu kutoka hapa. Tumekuletea vipindi hivi kwa ajili ya kufungua fikra, pengine uweze kutumia fursa hizi kama utataka. Fursa zipo, hazikupati mpaka kichumbani, bali wewe unazifata.
Hujambo na karibu katika channel ya Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Soko lile pale kuna magari yanaingia kabisa hapa. It is good. Naona yaweza kuwa watu pengine bado wana stick na yale masoko ya mjini, hatufahamu. Next time tutakuletea hapa mahojiano na utawala wa soko hili kubwa kabisa la Ndugai. Lakini it's amazing, a big project, project kubwa kabisa ambayo unaweza ukasema imechukua mabilioni ya dola au matrilioni za Kitanzania.
Hii hapa soko lipo maeneo ya Nzuguni jijini Dodoma, jirani kabisa na stendi kuu ya mabasi, kama almost kilomita 1 tu kutoka hapa, lakini pia ipo almost mita 500 kutoka katika viwanja vya maonesho ya kilimo, maonesho ya Nane Nane maarufu kama Nane Nane. Pale mbele kabisa anavyokuonesha mbele kabisa, utaona kabisa hiyo ndio stendi kuu ya mabasi, stendi kuu ya mabasi hapa jijini Dodoma ndio inaonekana from a distance ile pale, kama kilomita 1 hata ifiki nadhani, lakini to be precise labda kilomita 1 kutoka katika soko kubwa kabisa ile ambalo ni multi-billion USD investment, lakini matrilioni mengi sana ya milioni yameingia hapa. Ni mradi mkubwa sana wa kudumu ambao kwa kweli inafaa tujivunie nao, lakini pia tuutumie, sio kujivunia, kuutumia. Hizi ni tutumie mradi huu. Naona spaces kama unavyoona spaces nyingi nafikiri hapa hizi za kukodisha. Tutakuletea taarifa za kina kuhusiana gharama pengine za kupanga hapa ziko kiasi gani, gharama zikoje. Ni sehemu kubwa sana, ina floor ya kwanza na floor ya pili, lakini imejengwa kwa uimara kabisa, ambapo unaweza kuona kwamba ina stendi kubwa ambayo tunaona daladala na ice mbalimbali za kwenda katika maeneo mbalimbali ya viunga vya mji Dodoma. Iko hapa nje tu, kuna ulinzi ambao tunaona kabisa wa kutosha. Ni eneo ambalo linavutia, safi kabisa, nadhifu. Location karibu kabisa na barabara yenyewe ya Dar es Salaam Road ama Morogoro Road, na kwa hiyo kuna sababu, kila sababu ya kutumia eneo hili. Ewe Mtanzania ambaye upo popote na ungehitaji kufanya biashara Dodoma, hii si ni sehemu kabisa ulikuwa unatafuta hii, ulikuwa na taarifa. Kama ndo mara ya kwanza pengine unatizama vipindi kutoka Ajefarms Mashamba yanayotembea, kisha una subscribe, una like na kushare video hii ili pengine tuweze kuwafikia watu wengi na kuambia kwamba Tanzania zipo fursa pengine ambazo wengine hawajazijua, lakini zipo nyingi sana. Ajefarms tupo hapa kwa ajili ya kukuletea fursa hizi kutoka katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania na hata nchi jirani. Hii ni Ajefarms Mashamba yanayotembea, na ile hapa ni soko la Ndugai jijini Dodoma. This is amazing. Like the place, isn't it? So nice.
Naona kuna picha la wanyama ya porini hapa.
Eh? Wow. Iko wapi? Pale sio? Matoke Company. Place.
Yeah. Huku kwanza inabidi waje
Kote kuna fursa hapa kila mahali, bado kuna nafasi kubwa sana za biashara. I wish tungepata ofisi ya kwenda kupata maelezo ABCDs.
So most of these offices are empty.
Most of the spaces are empty.
All of
What could be the reason? It's a nice investment, big investment. Lakini
them.
no, this is amazing. Stendi kabisa ya magari yanayoenda katika viunga mbalimbali vya jiji la Dodoma ipo katika hapa chini, ipo chini hapa kwenye soko la Ndugai.
Hapo tunajiuliza sehemu kubwa sana soko hili bado inaonekana kuwa wazi. Tunajiuliza sababu yaweza kuwa ni nini? Pengine 40% ya soko hili ndio pekee yenye watumiaji, yani wapangaji. Tuenda kujiuliza na bado tunatafiti kwa nini pengine eneo lingine la soko hili kwa nini liko wazi. Hapa tunaingia, hii ndio floor ya tatu ya jengo hili. Chini kabisa kuna ground floor, first floor, alafu ndo hii second floor ambayo tunaona kabisa hakuna mtu yote hata anatembea, lakini inaonekana ni soko ambalo limetumia pesa nyingi sana, na tunaamini kwamba hii ni fursa kwako Mtanzania ambaye uko mahali fulani unatafuta mahali pa kufanya biashara. This could be the right place. Tukitokea kabisa katika ile second floor unaweza kuona pia first floor unaweza kuona kwa mbali kutokea kwenye floor ya juu kabisa. Hayo ni maeneo yote ni office space, maeneo ya pengine ya maduka ama ofisi ambayo tunaamini kwamba pengine yaweza kuwa utilized. Huku tuna uhakika chief is like is a mosque or something here. Huu unaonekana kama ni eneo la msikiti ambao pengine tuna kwa sababu hizo ama nyingine hatutoingia kabisa mpaka ndani kwa sababu ya aidha kwa sababu za imani ya kidini, lakini tunafikiria kwamba ile eneo pengine watu wanakuja kuswali hapa, labda kufanya ibada, ndio tunavyofikiria kwa jinsi ambavyo imekaa, kwa sababu kuna miswala pale, tunaamini hapa watu wanafanya ibada baada pengine ya kupata mapumziko kidogo wakati wakifanya kazi hapa sokoni. Kwa hiyo sokoni kuna kila kitu, pengine na sehemu ya kufanya ibada. Tunaamini kwamba kuna hayo madhehebu ya Waislamu kwa dini ya Kiislamu, lakini tunaamini kuna eneo lingine pia limetengwa kwa ajili ya madhehebu mengine. Kwa hiyo tunaangalia maeneo mengine yako wazi kabisa katika soko hili la Ndugai hapa jijini Dodoma. Tumekuletea vipindi hivi kwa ajili ya kufungua fikra, pengine uweze kutumia fursa hizi kama utataka. Fursa zipo, hazikupati mpaka kichumbani, bali wewe unazifata. Kabisa kwenye ngazi hatujaona lift, lakini zipo ngazi ambazo tunaamini zinaruhusu watu wote, ina maana watu wanaoishi na ulemavu. Lakini tumeona kwamba kuna miundombinu ambayo inawezesha wao kupanda na kushuka katika jengo hili kubwa kabisa. Na hizi ni corridor ambazo zimefungwa taa. Na hizi ni ngazi ambazo utaona kabisa ilivyotengenezwa, imetengenezwa kisasa kabisa. Ni soko ambalo limetengenezwa kisasa kabisa, na hapa tunaelekea katika floor ya chini kabisa ama ground floor. Kwa hiyo hapo chini unapotizama, hiyo ni ground floor, tayari watu wameshachukua nafasi. Ina maana kuna biashara zinaendelea hapo chini kama unavyoona. Tayari watu tunataka kuongea na wanaofanya kazi katika hii ground floor, kama unavyoona biashara mbalimbali hapo kwa chini kabisa zinaonekana, nguo, vinywaji na kadhalika. Tunaenda kuangalia huko kuna nini kwenye ground floor, gharama pengine zikoje, changamoto ni nini za kupanga katika eneo hili. Tunaona eneo kabisa limeshaanza kuchukuliwa, eneo la chini kabisa ground floor wameshachukua, na hapo tuko kwenye corridor kama unavyotizama. Kila aina ya biashara hapa inachukuliwa. Kuna watu wanauza movies hapa kama unavyoona, lakini kuna watu wanauza vinywaji kule kule, kuna watu wanauza nguo kule, kuna watu wanauza mazao mbalimbali. Tutapiga nao story kidogo. Na ile pale ni stand kama unavyotizama kule mbele, ile pale ni stand ya mabasi ambayo stand ya magari madogo madogo. Kumbuka stand kuu ipo jirani na hapa, kilomita 1 tu kutoka hapa. Na hapa hizi corridor basi tunaendelea kushuka. Taa bado hazijawashwa kwa sababu ni mchana, lakini naamini usiku hapa kutakuwa kuna mwanga full nondo, lakini pia kuna ulinzi, jambo ambalo linatupa matumaini kwamba hili eneo ni sahihi kabisa kwa biashara. Pia hapo kote hakuna mtu anaingia, hamnaga watu bado.
Wapi? Huko hamnaga watu huko.
Gharama za kupanga hapa zikoje?
Ni 20,000.
20,000 kwa kila meza. Space moja ya meza hii 20,000. Unalipa kwa mwezi. Baada ya hiyo hela hakuna gharama nyingine inaongezeka, labda pengine kusema ushuru si wa kitu gani? Hakuna gharama nyingine zaidi ya hiyo? Hakuna. Wewe unafanya nini katika soko hili?
Mimi niko kwa kule kuna mbegu za mahindi.
Unaweza tukaziangalia? Tukajitangaza au vipi? Sasa tunaenda pamoja hapa na mjasiriamali, twende. Tunaenda hapa na mjasiriamali ambaye yeye mwenyewe ni kijana ambaye ameona fursa kutumia soko hili la Ndugai na anaenda kutuonesha biashara anayofanya. Twenzetu kabisa.
Sema mimi nimeajiriwa tu yani.
Ya ameajiriwa of course, ni mwajiriwa, lakini ni kijana ambaye ameona fursa hiyo, ambaye anafanya kazi kama mwajiriwa, kama mfanyakazi ambaye anafanya kazi hapa katika soko la kuu la Ndugai jijini Dodoma. Tunaenda kuangalia anachofanya, pengine kinaweza ikakusaidia wewe pia ikafungua fikra. Ni maeneo mbalimbali tunaangalia hizi Na hizi meza zimepewa namba. Wow, very smart. Unaona zimepewa namba, kwa mfano hiyo namba 46K, lakini tunaenda pia pale 47K na ile pale 5.8, vyote hivi hapa tunaenda kuangalia K78. Mandhari yanavutia sana kwa kweli. Ni pasafi ukiangalia floor yenyewe na ukiangalia juu kabisa unaona jinsi palivyotengenezwa pa kuvutia sana kabisa. Hakuna takataka hata moja unaweza ukaiokota hapa chini kwenye sakafu. Unaona kabisa kuna meza mbalimbali ambazo zimewekwa, pengine hamna watu pengine hapa, lakini tunaona sehemu ambapo kuna watu ni kama hizo hapo, kuna namba zimewekwa pale B79, K78. Sasa tunaenda kwa kijana mwenyewe ambaye ameajiriwa katika sehemu hii ya soko, na tunaenda kuangalia yeye haswa anafanya nini katika soko hili, na pengine hii iweze kuwa fursa kwako wewe mtazamaji kuweza kujifunza mambo kadha wa kadha kutoka katika soko hili la Ndugai Dodoma. Naona kuna parking kubwa sana nje kabisa kama unavyotizama, kuna parking pia, hii yote ni parking, pengine ni parking private, lakini pia tunaona kule mbele kabisa kuna hiyo stand ya magari yanayoenda katika viunga mbalimbali vya mji wa Dodoma. Naona eneo kubwa kabisa, lakini kuna space ambazo tunaona bado hazijachukuliwa, na hapa ndipo huyu kijana ambapo ameajiriwa na kazi zake hapa anafanyia hapa. Tuenzetu tukapiga naye story tuangalie yeye anafanya nini.
Tuko wawili hapa na mheshimiwa.
Okay mkuu. Hello. Salama.
Salama.
Tayari katika eneo ambalo kijana huyu ambaye tumeongozana naye tumekutana ana mwenzake hapa. Tungependa kujua jina lako, mnafanya kazi gani na mnasaidiaje wakulima pengine mkiwa hapa, mnafanya nini? Wewe waitwa nani, mnafanya nini?
Ya, kwa majina naitwa Gelshom Agustino. Ya, niko hapa soko la Job Ndugai. Tunauza mbegu za mahindi, lakini pia tuna mbolea ya kani, lakini pamoja na dapu.
Okay. Unaweza kutupa bei ya, unaambia hizi vitu vyote mnavyouza hapa ni kwa ruzuku, si ndio?
Ndio.
Nini maana ruzuku?
Ruzuku ni bei elekezi ya serikali.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi ni binafsi lakini mnashirikiana na serikali kufanya kuleta mbegu lakini kwa bei yenye hati punguzo.
Ndio.
Bei ya mbolea kwa mfano bei yake shilingi ngapi, ikoje?
Bei ya mbolea dapu pamoja na kani ni 55,000.
Kwa kilo ngapi hiyo?
Kilo 50.
Kilo 50.
Ndio.
Mko pia na mbegu ulivyotueleza mbegu, kwa mfano mna mbegu gani na bei yake ikoje?
Mbegu tulizonazo tuna Zamsili, lakini pia tuna alizeti pia.
Alizeti, okay, sawa sawa.
Yeah.
Hizo mbegu ya mahindi Zamseed mnauza shilingi ngapi?
Mbegu ya mahindi Zamseed bei yake ni 14,000.
14. Tungependa kuiona. Tafadhali tunaweza kuiona hiyo mbegu ambayo tunasema imekuja ni mkombozi mkubwa sana mkulima na imeletwa kwa hati punguzo. Hii hapa Zamseed ambayo ni kilo 2. Na kwa nini ni Zamseed 405. Bei yake ni hiyo bei nafuu. Kwa hiyo unataka kulima mahindi, unataka kupata mbolea, hii sehemu ni sehemu sahihi. Kampuni inaitwaje?
Sisi kampuni yetu inaitwa Sama Africa Limited.
Sama Africa Limited.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa mtu anataka kukufikieni labda pengine anaweza kupigieni simu labda kwa namba gani ya simu?
Kwa mtu ambaye anahitaji kufika Marafa, namba zetu za simu ni 0784 57 89 22.
Okay, inapatikana pia WhatsApp hiyo.
Ya, ukitafuta WhatsApp inaweza kupatikana.
Okay, sawa sawa. Ile eneo tu hapo tumepata kujua una pengine wewe ni mfanyakazi ama pengine ni mwenyewe mjasiriamali, lakini ile eneo una uwazo kujua labda pengine kuchukua space kama hii hapa kupata kupanga katika ile soko la Job Ndugai yaweza kuwa shilingi ngapi kupanga hapa?
Kupanga hapa ni hela nyingi, ni hela nyingi. Ya, inagharimu hela nyingi kidogo.
Ambao hujaikumbuka vizuri. Ya, okay, sawa sawa. Ya, tunaweza kuona ndugu mtazamaji, tunaona kabisa kama alivyotueleza hapo na hizo mbegu mbalimbali ambazo kama hii hapa ni NPK kama ulivyoona hapa. Pia kuna DAP ndugu mtazamaji. Hizi mbegu zinatunzwa kwa misingi ya miongozo ya serikali NFRA. Unaona kwamba lazima kuna pellet, kuna mahali ambapo inawekwa zile pallets kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haipati unyevunyevu. Lakini unaweza kuona hapa kidogo wanafanya kazi ila wanafanya kazi na wanaburudika. Tunaona hapa kuna Kuna speaker ile pale, unaona kwa pengine unaweka labda pengine muziki kidogo wanasikiliza. Kwa hiyo ni ghala kubwa sana ile la mbegu na mbolea. Kama unaona kuna can pia pale, unaweza kaona mbegu ziko nyingi sana, lakini pia kuna mbegu za alizeti na vitu viko vingi sana hapo unaweza kutizama. Ni ghala kubwa, ni sehemu kubwa ambayo kuna tani na matani ya mbegu pamoja na mbegu pamoja na mbolea. Kuna matani na matani ya mbegu pamoja na mbolea. Na hii ni Ajefarms, mashamba yanayotembea. Na hapa bado tuko katika soko la Ndugai, Job Ndugai hapa Dodoma.
Namba 84.
Sorry. Okay. Jambo zuri. Na hapa kuna hizi kama parking, sio? Na hapa umekuwepo muda gani?
Ni muda mrefu.
Muda mrefu kama miaka miwili mitatu.
Kwa hapa tumehamia niseme tu kama mwaka jana mwisho.
Mwaka jana. Unapotizama kuna mafundi simu kama pale mbele, ukitizama pale, yes brother, fundi simu ile pale na vifaa vya umeme, unaona. Hapa tukapiga naye story kidogo kama saluni ile pale. Kuna saluni pia, hiyo saluni ya kiume tunavyoona, tizama pale. Nyuma pale kulikuwa na fundi simu, lakini pia kuna sehemu ambapo wanauza toys za watoto kama unavyoona hapa. Lakini pale unaona kuna mabegi kabisa pale, unaona hapa kuna wakala wa M-Pesa na sisi ndio kutoa pesa hapa kwa wakala wa M-Pesa. Kwa hiyo unaweza kuona huduma zote ziko hapa. Toka katika soko lenyewe la Ndugai, hapa kuna viatu kama utizama kila mahali, wanauza vocha kila pahala. Salama brother. Na hapa ndio kuna viatu kama utizama. Salama kiongozi. Hapa kuna viatu na mbele kabisa ndio mahali ambapo tunaenda kwenda kwenye sehemu ambayo ya stendi ambayo ipo hapa hapa jirani kabisa na soko lenyewe. Ni eneo kabisa ambalo unatoka tu kabisa kwenye gari na unaingia katika soko lenyewe. Na hii hapa ndio stand ambayo tumekuonesha kuanzia mwanzo. Na wajasiriamali mbalimbali kama hawa wanapiga kazi. Bwana vipi kiongozi? Uhakika hizo hapo zabibu hizo. Naona. Na soko lenyewe tulilozungumza lile pale lile. Hii hapa ni gate namba 1.
Alafu unafanya ukamilisho kusajili laini yako yenye usajili wa awali.
Nje ya kwamba eneo hili liko na huduma mbalimbali za kijamii, lakini pia kuna huduma ya chakula. Maeneo yale ya chini yote kama tunavyotizama ni sehemu ambapo wanauza chakula. Unaweza kuona kuna maeneo kabisa mengine bado pengine tunatuoni watu wakifanya biashara ya chakula, lakini kuna maeneo tayari wameshachukua na anafanya biashara ya chakula. Kama pengine wewe unawaza kufanya biashara ya chakula na unatafuta eneo ambalo unaweza ukaja kufanya mgahawa hapa, restaurant ama cafe, ni hii ni sehemu sahihi kabisa, soko la Job Ndugai hapa Dodoma. Tuelekea katika eneo la Msosi sasa. Ni haya mabanda ambayo yanaonekana upande wa chini. Ila hapa soko lenyewe, lakini kwa chini yake unaweza ukaona kabisa kwamba kuna maeneo ambayo tayari kuna wajasiriamali ambao wao wameweka nguvu tayari katika kuhakikisha kwamba wanahudumia watu wanaoshinda katika soko hili wapate kula. Tumeona kuna sehemu ya ibada pale, tumeona kuna parking za magari, tumeona kuna vyoo kule ndani, kuna parking za private, tumeona kuna ile pale ni gari ya taka ile, bila shaka ndio inakusanya taka ile kama container ya taka. Na hapa ndio maeneo ya msosi, chakula utapata supu hapa kwa ana.
The night I think of you, my heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. In your arms, I find my home. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, I find my forevermore. Find my forevermore, the more. Through every storm, you're my guiding light. In your eyes, I see the stars align. With you I'm whole, with you I'm complete. In your love, my heart finds its beat. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels